Bwana, hii ndio Zoa TV. Tunazidi kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri sana tena sana. Siku mbili tatu hizi tumeona kabisa kuwa Haji Manara pamoja na Zaylissa mambo yalikuwa ndivyo sivyo, na leo bana nakusogezea story kuhusiana na mpango mzima jinsi ambavyo hupo. Tumeona watu wengi sana wanazungumza kwa mitazamo mbalimbali kuwa Zaylissa amezungumza sana kuhusiana na ndugu yetu Bugatti kuwa bana Dindi, na mimi hapa siwezi ongea sana kwa sababu wimbo mzima sana ambao ameupiga kama alivyotengeneza wimbo ameonyesha kabisa kuwa Zaylissa amezungumza, na maneno ya Zaylissa watu wengi wameyanukuu kwa mitazamo mbalimbali, na mimi kama Zoa TV siku ya leo napita nayo na kuambia kuwa baada ya interview ambayo amefanyiwa ndugu yetu Dulla Makabila amesema yuko radhi kabisa kabisa kurudiana na Zaylissa, lakini siku ya leo Zaylissa ameonekana kwenda kusaini deal, lakini saa akienda yupo na mabodyguard wengi kinyama. Yani sasa hivi kuachana na mtu ni vurugu, ni fujo kinyama, na inaonekana hiyo baada ya Zaylissa kutuonyesha kuwa baada ya kuachana na Haji Manara ameamua kukodisha mabodyguard kuhakikisha kuwa wanamlinda, kwa sababu swala la mapenzi pia ni vita na ni fujo. Lakini yeye bana ameamua kuitisha press, na siku leo amezungumza na waandishi wa habari, maana kwamba sasa hivi tu muda sio mrefu hapa ametoka kuzungumza na waandishi wa habari na kueleza masuala mbalimbali ya kampuni. Lakini ukiangalia pia kwa ndugu yetu Haji Manara pia naye kwa siku ya jana pia alionekana kwenda kusaini dini zito sana, naweza kusema dili zito ambalo ameenda kusaini pia. Kwa upande wake ukubwa ni kwamba tunaona kitu ambacho wanakifanya. Tunaweza kuzungumza ni kiki, kwa sababu mwanzo kabisa walidai wameachana, lakini ile ilikuwa ni kweli. Ukiangalia tu jinsi ambavyo Haji aliyamaliza na kukaa na kuyamaliza, lakini uvumilivu pia umewashinda. Tumeona wametupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Mwijaku pia amekuja akazungumza sana tena sana, lakini Baba Levo pia amezungumza, lakini nimewasikiliza watu wengi sana wakizungumza kwa upande wao. Kwa mfano kuna mwamba mmoja pia alikuwa anatoa maoni yake akisema kuwa tunatakiwa tu upande kwa ndugu yetu Haji Manara, kwa sababu tunaona mwanamke aliolewa na Dulla Makabila akazingua, lakini akaenda kwa ndugu yetu Haji Manara pia akazingua. Sasa tunatakiwa tu upande wa wanaume wenzetu, kwa sababu huyu ni dada ambaye anatusumbua vichwa. Haiwezekani mahari ilipwe mara mbili alafu uje uchukue talaka tatu kirahisi rahisi tu, hauna mtoto wala nini, yani inakuwa ni maumivu makubwa sana. Lakini Haji Manara tunakumbuka kwenye harusi ya ndugu yetu Aziz Ki, Stephane Aziz Ki, huyu ni mchezaji wa Yanga, pamoja na Hamisa Mobetto, alisema kuwa yeye pamoja na Zai, Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto hawawezi kukuta kapo yao. Lakini sasa hivi Hamisa ametulia, ameamua kukaa na Aziz Ki kiustaarabu zaidi, kuendelea kuyajenga. Tusubiri tuangalie, je, ndugu yetu Haji atayarudisha au yatakuwaje? Kwa sababu haya yakimwagika siku zote tunasema maji huwa hayazoleki tena. Sasa penzi hili pia linaonekana kuwa Dulla yupo katikati, kwa sababu aishatoa wimbo na sasa hivi wimbo pia unazidi kukimbiza. Jana ulikuwa nyimbo namba 6 kwa kufuatiliwa zaidi Tanzania, lakini siku leo pia ukiangalia unazidi kupanda namba ya 4 sasa hivi. Muda sio mrefu utakuta namba 1 ukiwa on trend. Sasa unaweza kuona kabisa ni namna gani mambo yalivyo. Lakini Zaylissa bana amekuwa msumbufu sana, sijajua ni nini, lakini mimi naweza kusema kwa kikao cha wanaume tumependekeza kwa Zaylissa akutane na mwanaume kweli kweli. Haiwezekani akutane na watu ambao inakuwa ni ngumu kidogo kuelezea kwa upande huo, lakini imekuwa hivyo. Sasa anasema kana kuwa wale wabeba mizigo kusafirisha kwenda mahali pengine, wale wabeba magunia waingilie ili chimbo, kwa sababu linataka kuleta dharau kidogo na vitu kama hivyo bana. Mimi hapa sina mengi sana kuzungumza, lakini kwa upande wangu pia nimeliona kuwa ni swala la kibiashara zaidi, kwa sababu pande zote mbili wameamua kusaini mikataba yenye fedha nzuri kweli kweli. Lakini unaweza kuona hayo maeneo pia yanaweza kuwa fresh sana. Lakini kwenye ukurasa wa Instagram wa Zaylissa pia umeongeza followers na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna faida kidogo ambayo ameipata baada ya kuachana na ndugu yetu Haji Manara. Sasa unaweza kuona namna gani mambo yanavyokuwa. Hii ni Zoa TV, tutazidi kuhakikisha kuwa stori zote kali unazipata hapa na tutakusogezea bila shida ya aina yoyote. Endelea kuwa mwanafamilia, endelea kuambia ndugu jamaa na marafiki wa subscribe pale kwenye channel yangu, alafu maisha mengine yazidi kuwa poa sana tena sana. Tulia hapo hapo ulipo.